Mafanikio yako yatakujia saa usiyodhani. Hivyo pambana, pambana maishani, pambana we, usikate tamaa, pambana maishani, saa usiyodhani utafanikiwa. Pambana maishani, pambana we, usikate tamaa, pambana maishani, saa usiyodhani utafanikiwa. Haleluya! Hili ni neno ninalileta kwako wewe uliyeshuka moyo, wewe uliyekandamizwa, wewe uliyevunjwa moyo, uliyekataliwa, unayejiona huna sifa za kibinadamu. Sina elimu, mimi sina mume, mimi labda sina viwango vya wengine kupata kazi, sina viwango vya wengine kuinuliwa au kutumiwa na Mungu au hivi na vile. Nataka nikutie moyo. Wimbo wangu unasema pambana, usikate tamaa. Sio wenye mbio washindao michezo, sio mahodari wanaoshinda katika vita, sio wenye akili. Wengi ulisoma nao walikuwa na akili vipanga, lakini sio kwamba ndio wamekuwa matajiri au ndio wana vyeo vikubwa. Kuna vilaza wengi tu wana madaraka makubwa tu, hata serikalini, hata katika makampuni, wame make it katika maisha. So it's not the swift, they say the race is not for the swift. Darabosheketerebashanda, kwamba si wenye malio mahodari, wenye akili, wenye vigezo vya kibinadamu wanaofanikiwa. Wakati na bahati huwapata wanadamu wote pia. Usijidharau. Haleluya. Mungu alimtumia Esther ambaye ni mnyonge, aliyekuwa yatima, ndiye ambaye akachaguliwa kuwa malkia, akapata kibali mbele ya mfalme. Pokea hicho kibali katika jina la Yesu. Pokea hicho kibali. Na Esther akatetea taifa la Israeli likaponywa katika kuuawa kupitia huyu Esther. Daudi aliyekuwa hafahamiki, haeleweki, ambaye alikuwa alikataliwa, yuko kule porini anaimbaimba sifa, anapiga manati, anapigania dubu na simba, lakini huyo Daudi Mungu alimuhifadhi. Wakati ulipofika Goliath alikuwa anasumbua, ndiye alikuja kumpiga Goliath ambaye hata Sauli hodari wa vita walikuwa wameshindwa. Nasema Mungu amekuhifadhi katika uduni wako, Mungu amekuhifadhi katika kukataliwa kwako, ili uweze kupokea kibali cha Mungu, ili uweze kupokea wakati wa kuja kupiga, kutoa suluhisho la vitu ambavyo vimewasumbua watu wengi. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Ndio wimbo wangu unasema pambana utafanikiwa. Upo katika YouTube ya Ency Mwalukasa. Una ujumbe wa kukuinua, ni ujumbe wa kinabii, tunasema prophetic songs. Yeah, tunapokuwa waaminifu katika kumwabudu Mungu anatupa prophetic songs, nyimbo ambazo zinagusa maisha ya watu na kuwapa masuluhisho. Pia yuko mwanamke aliitwa Jaeli, Yaeli alikuwa hajulikani. Walikwenda na Debora ambaye ni hodari, anajulikana katika mji, nabii mkubwa mkubwa mwenye cheo labda kama mbunge, kama waziri. Wakasema tukampiga Sisera. Sisera aliwaponyoka, aliwakimbia. Lakini Mungu anachokifanya anatumia watu wanyonge, watu wadhaifu. Nasema usijidharau hivyo hivyo ulivyo. Mungu atakuinua, Mungu atakubariki. Huyu Jaeli ndiye aliyemuua Sisera, akajileta mwenyewe mikononi mwake, nyumbani mwake, naomba maji, nifiche maji, akamficha, akamfunika. Jaeli akampiga kutumia kigingi. Nasema mwanamke usijidharau. Nasema kijana usijidharau. Upo mtu maskini, mwanaume umedharauliwa, pengine hata na mke wako anakudharau kwa sababu huna kitu, ni maskini. Usijidharau. Mungu atakuinua kupitia kitu chochote wakati wowote. Haleluya. Kwa sababu huyu Mungu hana upendeleo. Haleluya. Aliyemuinua yule ndiye atayemuinua huyu. Usikate tamaa, masuluhisho yako yanakuja. Pambana, Mungu ana suluhisho lako. Haleluya. Wimbo unasema usikate tamaa, utafanikiwa. Mimi sitakata tamaa, nitafanikiwa tu, sinidharau. Yale la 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 la, Mungu hashindwi. Usikate tamaa wewe, muujiza wako umefika. Mimi sitakata tamaa, niache niendelee. Mungu ameahidi, lazima atatenda. Hebu shika neno la wito wako, songa mbele, Nitafanikiwa tu. Jitie moyo mwenyewe. Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe. Sema nitafanikiwa, nitatoka katika hali hii, nitaweza kutumia kitu changu hiki kidogo, elimu yangu hii ndogo, wazo langu hili ndogo, nitainuka, nitafanikiwa. Nasema matajiri unaowaona leo walikuwa maskini. Nasema unaowaona leo wako kwenye vyeo vikubwa, wamepambana, wamejiendeleza kielimu, elimu za kushona shona, leo wako pale, ni mawaziri wako, ni wabunge wako. Inuka, ondoka, uangaze, nuru yako imekuja. Giza limefunika kabila za watu, Bwana anakuzukia wewe uliye mnyonge, uliye chini, uliyedharauliwa, uliyekataliwa. The best is yet to come. Better is not enough, but the best is yet to come. Encourage yourself, empower yourself. God is about to do a new thing. Hallelujah. Fight, never give up. That is my song on YouTube. God bless you. Amen. Bishop Dr. Ency Jackson Mwalukasa, Tanzania, Dar es Salaam, from Lactan Ministries, light and comfort to all nations. God bless you. Bye-bye.